Sasa wewe unachotaka kukataa kitu gani? Tulindeni kibarua cha nesi. Muda wote hilo kubwa zima linatusumbua sisi.
Hakuna. Iko ni kibarua chake. Vipi kuhusu ndugu yangu kupona? Hapa lazima achomwe sindano.
Nesi, badala ya mimi mchome huyu.
Ah, we.
Eh.
Ah, yaishe basi, twendeni tu. Twendeni. Twendeni tukamwambie tu mambo madogo haya.
Vipi, mmefanikiwa kumchoma eh?
Daktari, ni mchoma.
Kwani unafikiri inauma basi? Ni uoga wangu tu.
Ni woga sio, pia ni rahisi sana kwenye kutibu. Sindano nyepesi sana kwenye kuondoa tatizo mwilini. Muhakikishe bwana anakamatwa. Taarifa zifike polisi, akamatwe, atadhuru watu wengi. Basi nafikiri mrejeshe wodini, tujaribu kumwangalia zaidi na ndugu zake wamfanyie mpango wa chakula. Sawa eh? Sawa. Sawa. Kapumzike.
Samahani daktari, nina shida.
Bila samahani.
Samahani, mimi ni tatizo sijajua bado, sijui ni ugonjwa wa akili. Maana muda mwingi natamani kuonana na daktari, lakini naona aibu.
Usione aibu, eleza tatizo liko wapi? Kijana, tatizo nini?
Samahani kwa kuingilia. Dokta, mimi nina shida. Kiukweli ndoto yangu ilikuwa ni kuwa daktari kama wewe. Ni kiu yangu kubwa hiyo. Sasa dokta, nimejaribu kutimiza ndoto yangu lakini imeshindikana. Kila nikisoma wapi. Sasa ninahitaji unifundishe kwa vitendo. Na wewe nimeona ni mtu pekee unaweza kunisaidia. Ninahitaji unifundishe kwa vitendo, kuchoma choma watu sindano, kufanya operation, kushona shona. Pia ni shindi hiyo. Kazi ndogo sana kwangu. Nipe fursa.
Toka. Toka. Kijana, endelea.
Mimi nina matatizo ya kuota nikiwa natembea.
Sasa hizo ni ndoto au ni mawazo?
Sijafahamu, ila mimi naona vyote ni sawa kwa sababu muda mwingine naota nimekuwa rais wa dunia, natembea kifua mbele huku nikitabasamu.
Na kuna nyakati unahisi uko Marekani unacheza basketball.
Ulijuaje? Maana juzi tu tumetoka kuwafunga Chicago Bulls. Mimi nimetia goli 100 kwenye kikapu. Basi Jay-Z na mke wake Beyonce wanacheka tu pembeni.
Wakupa zawadi gani?
Nashtuka kumbe niko Buguruni sokoni na toroli langu. Naelekea Tandale kwa Mtogole.
Kijana, kwa sasa hilo sio tatizo, na usipochukua hatua za msingi litakuwa tatizo na utakuwa kichaa.
Kichaa?
Acha kuvuta bangi. So unavuta?
Navuta, ila kwa sasa nimepunguza kidogo. Unahisi hili ndio linaweza likawa tatizo?
Bangi ni tatizo kubwa sana. Unapovuta bangi inakusababisha uwe na mawazo mengi, uhisi kama unaweza kufanya kitu ambacho wakati mwingine hakiwezekani kabisa, na unaweza kufanya kitu cha ajabu ukahisi uko sawa. Bangi inaweza kukutuma ukute mifuko, na ukishakuta mifuko ndio umeshakuwa kichaa. Umeshakuwa kichaa wewe.
Asante kwa ushauri wako.
Lakini kijana, naomba unisaidie kitu kimoja. Serikali yetu imekuwa na kipaumbele sana Inapiga kelele, inazuia, inadhibiti kabisa madawa ya kulevya ikiwemo bangi. Nyie bangi mnaipata wapi?
Ah, samahani. Hivi kampeni anaiongoza nani?
Hii kampeni inaongozwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Okay. Kati ya naniu polisi, walimu, nyinyi madaktari, wahasibu, wapi wanaongoza sana kutumia bangi kwenye kazi zao?
Amumiani.
Asante kwa ushauri wako, nitaufanyia kazi.
Sasa ngoja wewe ngoja. Nimepata au nimekosa? Vijana hawa bwana, vijana.
Vipi hali ya mgonjwa, anaendelea?
Mgonjwa anaendelea vizuri, sijui.
Hapa tiba imepamba moto. Huyu anaendelea vizuri kabisa kama mnavyomuona. Nasubiri tu apumzike na nikamfukize chumbani kwao. Yuko wapi huyu bwana?
Yeye amebaki hospitali, anaendelea na matibabu. Ila sasa daktari ametushauri tukatoa ripoti polisi ukamatwe wakati yeye anaendelea na matibabu.
Najua nyinyi yule mmemharakisha. Laiti kama mungemwacha hapa ningemtibu mwenyewe. Ila polisi msende.
Tumeenda tayari na arabi yako tunayo. Wakati wowote polisi watakuja kukukamata.
Kwani wewe mganga si una vibali? Kwa nini uogope polisi? Sasa leo mgonjwa akapoteza maisha. Sio kawaida, utajieleza.
Hawa mabwana wanatuchukia sana, na ndio maana wakakushaurini mwende mkanishtaki polisi. Lozi, twende nikakupe tiba, huenda leo ikawa ni mwisho, maana kijua kishaingia mdudu chungu. Nyie mabwana, tutaongea vizuri kesho asubuhi. Changamka.
Master One.
Mtaalamu na mabegi wapi sasa hivi?
Mwa. Nenda hela.
Nitakukumbuka daima.
Nitakukumbuka pia, ila endapo mazao yatachipua, palilia na uyavune. Usiyafyekele mbali, msiba mzito utatokea.
Alikuja mgonjwa mmoja pale serious, tukamwandikia sindano. Ah, kumbe naye muoga bwana. Amekwenda kule, wamekula njama na nesi yule, badala ya kuchoma sehemu husika wakawa wanapiga hewani tu tiu tiu tiu. Amekuja pale tumemruhusu, baada ya dozi ile kuisha kupiga angani huko siku mbili hiyo.